Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha bei ya zao la mkonge haitetereki, Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Mkonge imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuimarisha soko la ndani kwa kuongeza matumizi ya ndani katika kutengeneza bidhaa zilizoongezwa thamani kama vile kamba, mazulia, magunia, mapambo na bidhaa za ufumaji na kupunguza matumizi ya bidhaa kutoka nje kama uagizaji wa kamba za plastiki, mazulia na vifungashio. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inaendelea kutenga bajeti kila mwaka na kuanzia katika mwaka wa fedha 2022/23 kwa ajili ya kununua mashine mpya za kuchakata makorona ili kuhakikisha kuwa ubora wa mkonge unaochakatwa unakidhi matakwa na viwango vya soko la ndani na soko la kimataifa na hivyo kuimarisha bei ya zao hilo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pamoja na majibu ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, moja ya njia ya kutoa bei nzuri isiyotetereka ya zao la mkonge ni kuwa na nyuzi bora kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri. Ni lini sasa serikali itatekeleza ahadi yake ya kununua mashine za kuchakata mkonge ili mazao ya mkonge, kwa maana nyuzi zinazochakatwa, ziwe na ubora, ukizingatia kwamba tuna changamoto kubwa ya uhaba wa mashine? Lakini swali la pili, katika kuimarisha soko la ndani kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali ilitoa agizo la kuzuia uingizaji wa kamba na nyuzi za plastiki, lakini mpaka leo hali bado sio nzuri. Nini kauli ya serikali juu ya kudhibiti uingizaji wa nyuzi na kamba za plastiki kwenye nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya maeneo ambayo tunatia mkazo ni kuwa na teknolojia sahihi ya kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo nyuzi zinazotokana na mkonge. Na katika jitihada hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaweka bajeti kwa ajili ya kununua mashine hizo za kisasa ambazo ziliahidiwa, lakini zaidi kupitia taasisi zetu za ubunifu TEMDO, kuna mashine inaandaliwa ambayo nayo itasaidia kuchakata mkonge ili kupata nyuzi bora na zenye tija kwa ajili ya kuhakikisha tunapunguza uingizaji wa nyuzi mbadala za plastiki kutoka nje. Lakini kuhusu kuzuia uingizaji wa nyuzi za plastiki, Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyojua ni kweli bado tunahitaji, mahitaji ni makubwa zaidi ya bidhaa hii kuliko uwezo wa kuzalisha kwa ndani. Lakini kadri tunavyoendelea kuimarisha uzalishaji wa nyuzi za mkonge, naamini tutapunguza ile gap na pale tutakapokuwa tumejitosheleza, maana yake sasa hii marufuku itatimilika ili kuhakikisha hatuagizi tena nyuzi za plastiki kutoka nje. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Profesa.